Mwaka wa 2007 viongozi si vema wawe ni wenye kulumbana hivi hadharani, maana kuna wale wafuasi wao ambao wakiona hivi wanaona kuna njama fulani ambayo hawaelewi, kuna dhulma fulani, kidogo kidogo usikia wameanza vurugu. Kwa hivyo maoni yangu ni kwamba hii si picha nzuri. Alivyosema Wafula Chebukati, kama kuna jambo aitwe yeye aulizwe hapa, kuna jambo fulani ambalo si sawa. Lakini naona hivyo anakaribiana kuvutana mashati na si vema, si taswira nzuri kwa maoni yangu.
Labda huenda mfumo huo huku umepangwa vizuri hadi kufikia sasa.
Mfumo wa kuketi ulipangwa asubuhi.
Naam, mpango wote huo.
Wajua wakati shughuli hii inaanza kuchelewa, ikumbuke kwamba nafikiri ni siku ya 4 ya 3 ya 4 nadhani, tuelekee siku ya 4. Hawa mabwana wamechoka, hali ya uvumilivu inapungua na majibizano madogo yanaweza kuwa ni ugomvi mkubwa. Na ndio nimekubaliana na usemi wa Mheshimiwa Tim Wanyonyi mapema alipokuwa akipewa cheti chake akisema kwamba japo tunatarajia matokeo yaje kwa haraka, ukweli ni kwamba hawa mabwana na mabibi wamechoka sana, na uwezekano upo kwamba makosa yanaweza tokea. Baada ya chaguzi hizi ni muhimu tukae kama taifa na tuulizane, je, hivi ndivyo tunataka chaguzi zetu zifanyike, ama tunaweza kuwa na mtindo tofauti alivyopendekeza dadangu kwamba labda tuende kwa majimbo inavyofanywa Marekani. Tuseme sehemu hii itahesabiwa kwanza, tujue rais upande huu ni fulani, tuende kaunti fulani, tuende kaunti fulani. Ama tufanye devolution ya hizi kura, tuseme kwamba returning officer wa matokeo ya rais atakuwa katika kila kaunti. Inakuwa kwamba tuna returning officer wa Kakamega County, kaunti zote 47 inakuwa rahisi.
Wacha tujiunge na Leila Mohamed ambaye yuko katika ukumbi huu wa Bomas Sangaa, tupe taswira tu ya nini ambacho kinaendelea. Leila, labda ukizungumza tu chini kwa chini katika picha hizo, tueleze tu nini kinaendelea, mtafaruku tunauona unasababishwa na nini?
Salim Swaleh, kwa mara ya pili ni kama joto la kisiasa limepanda kidogo hapa, huku swala zima la kuaminiana, upande mmoja ukihisi kwamba mambo huenda hayaendi pasavyo, na kumshambulia mmoja wa upande mwingine, wakihisi kana kwamba labda huenda kuna jambo ambalo linafanyika ambalo sivyo, na wangemtaka chunguzwe kwa kina na maafisa wa IEBC, japo IEBC yenyewe imeweza kumtuma kamishna mkuu mmoja kuzungumza na mbunge ambaye ametajwa kwamba huenda ana hila ya njia moja au nyingine. Hiyo ni kulingana tu na mrengo mmoja ambao ni kana kwamba siku nzima ya uchaguzi, siku nzima ya kuhesabu na vile vile saa zinaelekea zikienda na muda unavyoenda, ndiposa hisia huwa zinapanda kidogo, wengi hasira wakashindwa kuidhibiti, na kitu kidogo ambacho IEBC kulingana na maafisa wa IEBC wanasema ni jambo kidogo sana, lakini wao wanahisi kwamba japo ni swala dogo. Wacha tumsikize naibu kamishna mkuu hapa kabla tuendelee kuzungumza.
We still have a long way to go. Remember, we have 290 constituency, and in addition, we have one diaspora, and we are still very far. As a commission, we have 7 days to finish this process, but we want to assure Kenyans that we will not take all the 7 days. We will announce the results before the 7th day. So we urge the people in the inner circle to be diligent but very fast. We are here 24 hours and we are not leaving this place until we clear the returning officers. Already, we have 290 constituency returning officers that have reported at Bomas. But so far, we have not even cleared a half of them. So as a commission, we urge that the people on the table to hasten all the activities that we are doing So that all of them can be cleared by tomorrow morning. Thank you very much.
Wakibanwa, IEBC ikisisitiza kwamba maafisa wao wameweza kukosewa heshima na baadhi ya maajenti hawa ambao wamewazungumzia katika hali sivyo ndivyo. Mkuu wa polisi, naibu mkuu wa polisi Gabo hapo, ambaye ndio afisa mkuu wa polisi katika usimamizi wa shughuli hii hapo awali, akiombwa na wanakamati ama wanachama wa tume hii na kuhakikisha kwamba usalama umedumishwa, na wakamuomba hata kuhakikisha kwamba maafisa ambao wako kwenye ukumbi huu ni wale ambao wako na silaha zao ili kudhibiti na kulinda kura hii na shughuli nzima ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2022. Japo tunaona mara kwa mara wanasiasa hawa kutoka pande zote mbili mara kwa mara wanachangamka, wanacheka. Mbunge TJ Kajwang' hata sio saa nusu iliyopita alikuwa anazungumza na wabunge na seneta wa Elgeyo Marakwet Kipchumba Murkomen na vile vile Aaron Cheruiyot, wawili hao wakicheka na kuzungumzia swala la jinsi uchaguzi katika eneo la mashinani limekuwa, na ni dakika chache tu ambazo tumemwona akiweza kupandwa na jadhba hivi na kuzungumza kwa sauti ya juu. Lakini kwa sasa kulingana na maafisa wa IEBC hali imedumishwa, ni salama kwa sasa, ila labda maafisa wa IEBC wangependa kuzungumzia swala la wabunge ama wanasiasa walioko hapa kuweza tu kudumisha hali ya amani na kutozua tumbo joto katika eneo hili. Mara kwa mara wengi wao wanafika hapa, wanasalimiana, wanajuliana hali, wanacheka, wanaingia kule ndani kutazama jinsi shughuli nzima inaendelea, wanazungumza kati ya wao wenyewe na pia miongoni mwa makundi mengi ambayo yako hapa. Kumbuka shughuli hii nzima inatizamwa na sio tu taifa hili la Kenya bali eneo zima la Afrika Mashariki, Afrika zima na mataifa ya ughaibuni ambayo yako hapa, na hayo yanawasilishwa na mabalozi ambao mchana kutwa wamekuwa hapa, wameondoka tu hapa sio muda mrefu uliopita, lakini kwa sasa hali imerejelewa kuwa shwari, maafisa wa IEBC wakizungumza tena na wale wanasiasa ambao wako hapa na kuhakikisha kwamba hali ya usalama inarejelewa kwa kina. Salim, najua uko na kamati maalum ambayo inazungumzia swala hili la uchaguzi mkuu wa mwaka 2022. Kwa sasa hali iko shwari katika eneo hili, shughuli ikitarajiwa kuendelea, na unavyotizama kumejaa meza kadha zimeshaongezwa hapa ili kuhakikisha kwamba wale ambao wameketi pale wamekuwa wameketi, wengine mchana kutwa, wengine walilala hapa, na inaonekana kwamba watalala hapa tena ikiwa shughuli itaendelea kuwa inaenda mwendo wa kobe. Salim.
Sana Leila Mohamed. Bila shaka mtazamaji, ndiyo matukio haya ambayo yanakujia moja kwa moja kutoka ukumbi huo wa Bomas. Hizo ni picha za moja kwa moja Nuru, bila shaka ni picha ambazo zinatamausha kwa kweli katika kipindi hiki ambapo